Matutu ndugu yangu, unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo cha kwako changu, changu cha kwako. Kuna kitu ambacho nimekaa nacho lakini nimeona si sawa kama sitokushirikisha. Unajua hii dunia bana, hakuna kitu kizuri kama kuitwa baba.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Shemeji yako Salome ana ujauzito.
Wewe usiniambie. Salome?
Sasa mimi nikutanie kwa sababu gani Matutu?
Bwana. Salome ana mimba?
Hakika kaka.
Ah, ndugu yangu hongera. Hongera kaka.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Salome kanibadilisha. Unajua maisha yetu ambayo tunaishi, sikutegemea kama siku moja naweza nikapata binti ambaye atanifanya na mimi niitwe baba. Kwa hiyo Salome kakamilisha ndoto zangu ambazo nilikuwa naziwaza kila siku. Wewe mwenyewe unajua maisha tunayoishi. Yaani kupata binti ya kuvumilia na haya maisha ambayo tunaishi na akuletee mtoto. Ah, hiyo ndoto.
Hongera Masudi. Unajua hivi vitu hivi kuna muda mwingine kweli kutangulia sio kufika. Mimi na Mariam tuliingia kwenye ndoa muda mrefu sana. Lakini maskini Mungu hakutujasi kupata muda. Wewe juzi tu ndugu yangu, juzi juzi tu hapa kaka, leo tayari kaka. Awe kiboko ndugu yangu.
Ah, unajua Matutu usichokijua kwamba wataalamu wanasema kwamba system blood. Yaani mfumo mimi wa damu una spidi.
Ndio, unakesha.
Yaani mimi nakesha, ndio maana sikutaka kuchelewa sana na sikutaka kumuonesha Salome kama nataka kumchezea. Ndio maana nikaona bora nifanye mashambulizi mapema ili kwamba yaniletee mtoto.
Okay.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kapata ujauzito. Kwa hiyo hapa muda wote mimi Sudi naitwa Dingi.
Unajua Masudi, hawa wanawake zetu inabidi tuwe makini sana. Unajua mwanamke akikupenda sana na akikupenda kweli kweli, anaweza akakunyima mtoto kukuepushia matatizo. Lakini pia mwanamke huyo huyo akikuchukia anaweza kukupa mtoto ambaye sio damu yako. Kwa hiyo hivi vitu jibu kwa navyo makini sana ndugu yangu. Hongera bwana Masudi.
Inawezekana. Inawezekana. Matutu, mimi naona hichi kikao kishaanza kunivuruga. Hebu ngoja kwanza niende nikaangalie kuna machupa yangu kule nataka niliacha kwa jamaa mmoja hivi nikayachukue.
Ah, kisi tungeendelea kuongea kaka.
Ah, wewe ngoja kwanza tutakuja kuzungumza. Baadaye kwanza Matutu.
Zura, asante sana kwa kunisikiliza kwa sababu hatimaye umefanya nilichokwambia. Ah, nimefurahi sana. Nimefurahi na jambo moja la mwisho. Ukijiona nimejitafuta vizuri, nimejipata, nimetoka kwenye kile kibanda cha bwana wako Masudi, nahitaji kulea damu yangu na dunia yote hii. Nahitaji je kujua kwamba hicho kiumbe ni cha Matutu na si vinginevyo.
Hivi Matutu, unachoongea uwaga muda mwingine unajielewa au?
Ah, Zura. Zura. Unielewi kipi ambacho hujakielewa hapo? Kipi? Nimesema nikijitafuta nikijipata nahitaji kulea damu yangu. Wewe si mwanangu? Sijui unanielewa? Yaani nimemaliza. Kwa hiyo fanya nilichokwambia.
Matutu, mbona upo hivyo lakini? Kwani unataka nini kutoka kwangu?
Sikiliza. Nikijitafuta nikijipata nikiwa na maokoto nahitaji damu yangu nilee mwenyewe. Kama nilivyokuambia.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.
Matutu, Matutu, mambo.
Mabaya.
Niko namuulizia Matutu, nimemkuta.
Kwani umemweka au kuna mtu ulimweka hapa akona ukifika tu namuulizia Matutu? Hivi wewe unajielewa? Kwa watu unapiga kelele Matutu, Matutu, umemweka? Mbona sio mstaarabu? Wewe umefundwa kwenu? Unajua heshima ya nyumba wewe?
Hivi nikuulize, na unajielewa? Zipo.
Mimi zipo, ndio maana nipo kwangu nimetulia, jua kali hili mimi nimetulia nyumbani kwangu.
Mbona una hivyo kijinga wewe? Masudi uwe naye wewe, hata Matutu pia.
Nisikilize. Mimi na wewe, wewe ndio unatakiwa kujiheshimu. Mara ya pili leo nimeongea kistaarabu leo, kama vile ni malaika, ni leo malaika kanishukia, Mungu kamtuma aje kwangu. Mara ya pili ukija hapa, uwe una uhakika utamkuta Matutu. Usipokuwa na uhakika, usije nyumbani kwangu. Usije wapi? Nyumbani kwangu. Wewe unijui vizuri. Alafu nisikilize, ukiwa una shida na Matutu, kutana naye kule barabarani, so hapa. Alafu kama una shida na Matutu, muulize uwaga yupo nyumbani saa ngapi, muda gani? Sio muda tu Matutu unatupigia kelele. Watu tumelala. Yaani kiustaarabu tu watu tumelala, usipende kunichefua, usipende kunijua undani wangu. Naomba ondoka.
Alafu naomba unisikilize. Kuja hapa sitoacha kuja, umesikia? Kwa sababu sikufuati wewe, nafuata Matutu. Upo?
Eti eh? Endelea kuja.
Alafu kitu kingine, mind on your business. Stupid guy.
Hivyo mwanaume umegeuza hili ni dangulo la wanawake au? Hivyo au malaya wako huna sehemu ya kuwapeleka? Kila siku wanabadilishana, kaja fulani kaja fulani. Hivi unajielewa? Afu ni mwanaume wewe, yaani wewe si yaani ungekuwa sio mwanaume tungesema tukikuvisha kijola, sijui tukuvishe gauni ili uwe kama mwanaume. Hivi wewe unaweza kukaa kwa rafiki yako kweli? Yaani unakaa anakulisha, unakula bure, kila kitu bure, bado baadaye umheshimu unakazana kuleta wanawake. Kwako hapa? Wewe mtu gani usiostilika wewe? Kila siku nimewachoka malaya zako kutana nao barabarani, so hapa hapa kwangu nimewachoka. Nimewachoka, nimewachoka, afu mimi ndo Zuhura. Nikisema nimechoka kitu, nimechoka nimemaanisha. Siwataki malaya zako nyumbani kwangu. Hapa ni kwangu kwa mume wangu, sio kwako. Ha! Kila siku. Lo, hata wewe ni haya. Unabadilisha tu mara fulani mara fulani. Mbona hujiheshimu? Mimi nimekuchoka. Mimi sijakwambia angalie pembeni, niangalie mimi na kuambia nimekuchoka kwangu, nimekuchoka. Tafuta sehemu ya kuwa unapeleka malaya zako. So hapa. Na ukiwaona waambie.
Wewe mwache Matutu ajitafutie jiko lake na yeye akatulie. Sasa naona unang'aka tu mara Matutu, si shida nini? Matutu ndugu yangu, wewe tafuta jiko kaka. Wewe kama unahisi umepata jiko, tafuta jiko, kuwa na jiko lako fresh. Salome, mbona gubu sana mke wangu?
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha. Nisikufuru, zile ndendende titi tumetoboa pakacha.
Niambie Nisima.
Unajua baby, mimi natamani ufike kwetu.
Nisima, mimi sio kwamba nasipendi kufika kwenu, lakini hebu tazama mimi hali yangu jinsi ilivyo. Sina cha kuwashawishi wazazi wako kunikubali mimi, sina kazi nzuri Nisima. Sina pesa. Sina mavazi mazuri, sina muonekano mzuri mimi. Yaani nafikaje kwenu na unanitambulishaje mama yangu?
Unajua nini baby? Mi natamani ufike nyumbani. Yaani hata nao.
Ni kweli kaka yako na wifi yako wanatamani sana kuniona, lakini hawajui naenda kuonana na mtu mwenye hali ya aina gani ya kiuchumi. Nisima mimi nanuka shida. Mimi nakupenda sana yani. Isipokuwa tu hali yangu ngumu ambayo ninayo ndio inanifanya mimi nishindwe kuja kwenu. Naogopa mimi kuja kwenu, mnakujaje Nisima? Sina hela, sina mavazi, sina kazi nzuri. Nakuja kuja mimi najitambulishaje kwenu Nisima? Naomba nigie basi muda tafadhali nijipange.
Hiyo isikupe shida.
Nisima nisikilize. Naomba nipatie muda. Nijipange kwanza angalau nipate visenti viwili vitatu. Ninunue hata nguo nzuri basi, uwali, kiatu. Nipendeze basi kwanza. Mimi nanuka shida sana Nisima, wewe hujui tu. Mimi na matatizo mengi. Tafadhali naomba nikubalie.
No. Kuhusu mavazi tu? Au kuna kingine?
Ni mavazi ndiyo na viatu viatu nini kidogo nipendeze.
No. Kuhusu nguo sijali. Ya, nitakubadilisha, yani utaonekana mtu fulani hivi. Sinajua ni wa muhimu katika maisha yangu.
Ya, naelewa. Kama ukinibadilishia nguo nikapendeza, niko tayari kwenda kwenu.
Kweli?
Yes.
Baby.
Serious.
Seriously?
Yeah.
Okay. Hello. Kafa?